52 inasema shughuli za serikali zitaanza wakati spika atakapomwita waziri au mwanasheria mkuu wa serikali aliyetoa taarifa ya kuwasilisha mswada au ya kutoa hoja bungeni baada ya katibu kusoma jambo linalohusika kwenye orodha za shughuli.
Endelea.
Mbili, baada ya spika kutoa wito huo, mbunge yeyote binafsi hataruhusiwa kutoa hoja ya kuahirisha shughuli za bunge wala kuuliza swali.
Waheshimiwa wabunge, hizi kanuni tuzisome. Mimi nikishamwita katibu, subirini, nikishamwita katibu naanza shughuli zangu. Nataka mniwahi, sio mimi niwawahi nyinyi. Kwa vile mlikuwa hamjui na sasa mnajua, subiri basi Sugu. Mheshimiwa Msigwa kaa kwanza. Kwa vile mlikuwa hamjui, sasa nimewajulisha, nawapa fursa leo. Msigwa, Sugu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niko kwenye 68(7) na naomba mwongozo wako wa kikanuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana Mheshimiwa Bilago, mbunge wa Chadema na mjumbe wa kamati kuu, ambaye pia kamati kuu Chadema Taifa, ambaye pia anawakilisha Ukawa, aliomba mwongozo kuhusu matusi ya mbunge Mlinga wa CCM dhidi ya upinzani, ambapo alieleza namna ambavyo mbunge huyu anatoa matusi bungeni lakini anaachwa bila kuchukuliwa hatua zozote with impunity, na ameshazoea. Lakini naibu spika alikuwa amekalia kiti akamjibu Mheshimiwa Bilago, mjumbe wa kamati kuu, kwamba suala hilo kwa kuwa lilitokea jana yake, kanuni hairuhusu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki iliyopita kina Kangi Lugola wa CCM waliomba mwongozo kuhusu jambo lililotokea siku tatu zilizopita kwenye uchaguzi wa ER, tena nje kwenye presi. Lakini mwongozo wao, japokuwa zilikuwa zimepita takriban siku tatu, mwongozo wao ulifanyiwa kazi. Hatimaye kiongozi wa upinzani bungeni Mheshimiwa Mbowe, ambaye alihukumiwa kwa kuzungumza kwenye presi, mwongozo wao ukafanyiwa kazi. Mheshimiwa Mbowe na Mdee wakaitwa maadili, tena kwa mkwara wa kukamatwa na polisi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni double standard ya hali ya juu na inaligawa bunge. Na unapoligawa bunge, kwa kuwa humu kuna wawakilishi wa taifa, maana yake unaligawa taifa kule nje bila kujijua. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mwongozo wako. Kwa nini kiti kinakuwa na double standard ya hali hiyo, hasa anapokalia naibu spika? Kwa sababu kanuni 64(7) inahusu jambo lililotokea mapema, lakini haisemi jambo lililotokea mapema leo. Inaweza kuwa mapema leo, inaweza kuwa mapema jana, inaweza kuwa mapema juzi na hata mapema mwezi uliopita kwa mujibu wa kanuni ile. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako.
Mheshimiwa Msigwa.
Nikushukuru sana mwenyekiti. Nasimama kwa kanuni ya hiyo hiyo 68(7). Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge ni wawakilishi wa wananchi, na ni ukweli usiopingika kwamba katika kipindi cha hivi karibuni wananchi pamoja na sisi wabunge tuko kwenye taharuki kubwa kwa vitendo vinavyofanyika katika nchi yetu vya watu kutekwa, vya watu ambao hawajapewa mamlaka ya kuaresti au kuinterrogate kufanya kazi hizo. Na siku mbili hizi kuna baadhi ya wabunge wa pande zote mbili wameomba mwongozo ili bunge liweze kujadili kwa manufaa ya wabunge wenyewe na taifa kwa ujumla, kwa sababu sisi ndio wawakilishi wa wananchi, lakini mwongozo huo umekataliwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika jana amekataa, yeye ana walinzi, ana mabodyguard. Sisi wabunge hatuna walinzi katika nchi. Watanzania wengi huko mitaani wanaishi kwa hofu, na sisi ndio wasemaji wao. Masuala makubwa kama haya, ninavyojua mimi sio mwanasheria, lakini mtu anayeruhusiwa, chombo pekee kinachoruhusiwa kuarrest, kuinterrogate ni jeshi la polisi. Yametokea matukio makubwa ya kutisha. Tumeona watu ambao hata wizara inayohusika mambo ya ndani inasema mtu aliyemnyoshia bastola Nape sio polisi, lakini mpaka sasa hayuko kwenye custody, hajakamatwa.
Watu walioenda kuteka TV ya Clouds, jeshi la polisi limesema hawakuwa polisi, hawa watu hawajawa arrested. Sasa chombo kikubwa kama bunge tumekaa kimya, business as usual, na serikali katika kipindi chote hiki haijatoa tamko lolote. Tunaye waziri wa sheria hapa amekaa kimya, hasemi chochote kuhusu sheria inasemaje. Sasa hili ni bunge gani ambalo tunakaa kimya? Mambo makubwa kama haya katika nchi yanatokea, tunafanya nini hapa? Nilikuwa naomba mwongozo wako. Roma kisaikolojia anaonekana bado ametekwa. Mtu kama yule huwezi kumparedi kwenye vyombo vya habari, anatakiwa pata akutane na psychologist amcancel kwanza. Sasa mnampeleka pale, anatumika kama stepping stone. Bunge kazi yake ni kujadili mambo haya. Tutakaa tunafanya, huu ni mkutano wa wananchi. Nilikuwa naomba mwongozo wako, kazi yetu ni nini kama tunaomba haya mambo alafu waziri anayehusika hasemi, waziri wa mambo ya ndani amekaa kimya, haya mambo yanatokea katika nchi. Sasa tufanyeje kama wabunge? Na sisi wabunge tunanyamazishwa. Mwakyembe wizara haimuhusu, kasimama pale anatoa matangazo. Sasa kama wabunge tufanyeje? Naomba mwongozo wako mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Chief Whip,
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni unayo nafasi na sitaki kuingilia utaratibu wako wa kikanuni wa kuweza kutoa ufafanuzi wa miongozo ambayo waheshimiwa wabunge wameiweka mbele yako kwa mujibu wa kanuni. Lakini mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa tu wewe sasa kama mwenyekiti wa bunge hili, na kwa kuwa mambo haya yameendelea kuzungumzwa, nadhani itakuwa vizuri wabunge ambao wanazungumza jambo hili na kama wana ushahidi wa kutosha wa mambo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bunge, wafanye utaratibu ili tuweze kulimaliza jambo lenyewe vizuri kwa kuzingatia maamuzi yaliyotokea, lakini kwa kuzingatia utaratibu pia wa kimfumo na wa kisheria. Kuna haja ya Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge wote kwa pamoja tupate nafasi nzuri ya kupata uthibitisho wa mambo haya kupitia taratibu zinazotakiwa na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa na jambo hili liweze kufikia mwisho kwa kufuata sheria na taratibu zilizopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba sana kwetu sisi wabunge ambao tumekuwa tukilieleza jambo hili toka jana, nadhani
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
we kaa chini.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kaa chini.
Huyu anaingilia mamlaka ya kiti.
Kaa chini.
nafikiri ifike mahali Mheshimiwa Mwenyekiti sasa tuchukue nafasi yetu kama wawakilishi wa wananchi kulisaidia taifa, tulete uthibitisho mbele ya meza yako na hatua ziweze kuchukuliwa kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mwongozo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niliomba mwongozo. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliomba mwongozo nikuwa kwanza.
Waheshimiwa, haya mambo yanazungumza, mimi nayumba. Unataka nikutoe nje ujue ninavyoyumba? Unataka nikutoe nje ujue ninavyoyumba? Waheshimiwa, kama alivyosema Chief Whip, ili swala kiti nalichukua na tutalifanyia maamuzi baadaye. Katibu,
Hoja za serikali kwamba Bunge likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2017/2018. Majadiliano yanaendelea.